Mara tunaomba unatukwaza.
Kituo hiki kina uwezo wa kuhifadhi watoto 60 kwa wakati mmoja, wa kiume 50, wa kike 10. Lakini tunahudumia mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tuna mikoa miwili ambayo tunaihudumia. Kwa ujumla ni kwamba kesi nyingi za watoto ni zile ambazo zinalenga katika maeneo yafuatayo. Tuna watoto ambao wanashtakiwa kwa makosa ya mauaji, watoto ambao wanashtakiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watoto ambao wanashtakiwa kwa wizi wa kawaida, ubakaji pamoja na ulawiti, matumizi ya dawa za kulevya, pamoja na watoto wanaoingia hapa nchini bila kuwa na passport au kuwa na kibali, hao pia tunakuwa nao. Lakini kwa leo tunao watoto 14, kwa maana ya watoto 12 wa kiume na watoto wawili ni watoto wa kike. Zipo sababu nyingi ambazo zinafanya watoto wakinzane na sheria kwa maana ya kushtakiwa katika mahakama zetu, lakini kubwa zaidi ambayo naomba niseme na Watanzania waichukue vizuri na kuifanyia kazi ni changamoto katika familia zetu kwa maana ya malezi. Changamoto kubwa ambayo inasababisha watoto waingie kwenye matukio haya ya wizi, ya ubakaji, ya ulawiti, ya unyang'anyi wa kutumia silaha ni pamoja na malezi duni katika familia zetu. Na niseme tu kwamba ndugu mgeni rasmi, wazazi wengi wanafanya kwa kutokujua na wengine wanafanya wakiwa wanajua. Pale ambapo tunawafanyia watoto vitendo vya ukatili, pale ambapo tunaonyesha watoto matukio mazito katika familia zetu, pale ambapo tunawakalisha kwenye chumba kimoja watoto huku tukijua wameshakuwa wakubwa, lakini pia pale ambapo tunatumia nguvu nyingi kuwachapa, kuwatukana matusi, wakati tungeweza kutumia njia mbadala za kuwarekebisha, basi hayo yanafanya watoto wachoke nyumbani na wakati mwingine waamue kuondoka katika familia zao na kujikuta wanaiba, wanaingia kwenye makundi yasiyo na maadili, wajikuta wanaingia kwenye panyarodi pamoja na matukio kama hayo. Kwa sababu kubwa ni familia zetu. Ni wataki wa Tanzania wanaonisikiliza kwamba tuwe karibu na watoto wetu, tuwapende watoto wetu, lakini zaidi tupendane sisi kwa sisi. Yaani baba na mama wakiwa na mapenzi mazuri, baba na mama wakiwa na maelewano, inapunguza watoto kukinzana na sheria. Sasa sababu nyingine ambazo zinakuwa zinachangia ni pamoja na umaskini katika familia. Watoto wanakosa madaftari, watoto wanakosa mahitaji ya msingi, watoto wanakosa yale mapenzi kwa sababu baba yuko bize na daladala, mama yuko bize na kuuza samaki. Matokeo yake wanakosa ukaribu na wazazi. Sababu ya tatu ni makundirika yasiyokuwa na maadili. Watoto wanajikuta wameingia tu kwenye makundi ambayo hayaeleweki. Sasa mtoto wako lazima uwe unajua yuko wapi, anacheza na nani, anacheza mpaka muda gani, lazima ujue. Sasa kama uko busy na shughuli nyingine hizi za kutafuta riziki, kwa maana ya biashara, utajikuta kwamba unafikiri watoto wako salama, kumbe hawapo salama katika maeneo yao. Sababu ya tano ni utandawazi. Tunafahamu kabisa kwamba utandawazi hatuwezi kuukataa, utandawazi hatuwezi kuuzuia, lakini lazima tuishi na utandawazi. Kwamba watoto tuhakikishe kwamba watoto hawashuhudii au kuona vitu ambavyo sio vya umri wao. Tunapoangalia TV zetu, tunapoangalia simu zetu, tunapoachia simu, wanapakua kweli kweli, wanapakua hata ambayo hawapaswi kuyapakua. Sasa ni namna gani tunazuia ili wasishuhudie masuala ya ngono kwenye simu zetu, masuala ya ngono kwenye TV zetu? Lazima tuimarishe uangalizi. Nasema component ya uangalizi ni ya muhimu kweli kweli, kwamba naangalia nini, tuna muda wa kuangalia naangalia nini, tuna muda wa kuangalia naangalia mpaka saa ngapi. Tukisema tuachie watoto wanaweza kukesha mpaka asubuhi anaangalia. Kwa lazima tuweze kufuatilia mienendo ya watoto wetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama nilivyosema, hizo ni sababu ambazo kimsingi ukiziangalia kwa mapana yake familia zinahusika. Sasa niseme kwamba kesi za watoto zinaendeshwa katika mahakama za watoto. Sio mahakama yote inaweza kusikiza kesi ya mtoto. Na mahakama zetu zinazotajwa mahakama za watoto ni pamoja na mahakama ya watoto Kisutu, mahakama ya watoto Mbeya, pamoja na mahakama zote za wilaya, pamoja na mahakama ya hakimu mkazi.
Pale ambapo kesi ya mtoto inasikilizwa kwenye mahakama hizi mbili, kwa maana ya mahakama ya wilaya na mahakama ya hakimu mkazi, basi itajibadilisha na kuweka mazingira yale ambayo yanatambulika kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa mahakama ya watoto. Kwa maana watakaosikiliza lazima iwe katika usiri, katika chemba, lakini pia wanaotakiwa kushiriki kwenye kesi ni wale ambao wanahusika tu. Hawapeleki kwenye open court, kwenye mahakama za wazi, bali itakuwa kwenye chambers, kwa maana kwenye ofisi za mahakimu, ili basi ule usiri na utu wa mtoto uendelee kuheshimika. Sasa kesi za watoto huwa zina, pamoja na hayo yote niliyotaja, muda wa kesi ni miezi 6 tu. Ndani ya miezi 6 kesi ya mtoto inapaswa kuwa imekwisha, lakini pale ambapo kuna sababu ambazo ni za msingi, sheria zimeruhusu kesi ya mtoto iende mpaka miezi 9. Pale ambapo kuna sababu, ukiacha kesi za mauaji. Kwa hiyo kesi nyingine zote inaweza kaisha hata ndani ya siku moja, inaweza kaisha ndani ya wiki moja, inaweza kaisha ndani ya mwezi mmoja, lakini isizidi miezi 6 kesi ya mtoto inapasa kuwa imekwisha. Kwa maana ya sisi hapa katika kituo chetu tunayo kazi kubwa sana tunayoifanya kwa watoto wa Kitanzania, na tunatoa mchango mkubwa sana kwa watoto, kwa sababu anavyoingia mtoto ni tofauti na anavyotoka. Yapo mambo 6, ndugu mgeni rasmi, ambayo tunayafanyia kazi katika kituo chetu. Na hasa ndiyo essence, ndiyo maana halisi ya kuanzishwa kwa hiki kituo. Eneo la kwanza, watoto wakiwa hapa watasoma darasani na kujifunza stadi za maisha kupitia kwa walimu wetu waliobobea, waliosomea masuala ya elimu maalum. Ni walimu wataalamu, sio maafisa wengine wa kawaida. Kwa hiyo wanasoma darasani kwa programu yetu ya MEMKWA kwa kutumia mitaala ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo huko ambaye miaka 16 utakuta mtu ana miaka 16 hajui kusoma na kuandika. Wataanza naye kuanzia ABC, atatoka anajua kusoma wakati mwingine na kuandika. Na hasa kwenye kesi ambazo ni za mauaji ambazo wanakaa muda mrefu, lazima atajua kusoma na kuandika tu kwa muda atakaokuwa amekaa hapa. Eneo letu la pili ni kwamba tunatoa huduma za unasihi pamoja na ushauri.
Katika kituo hichi. Ni hayo tu, asante sana.
Asante sana.
Mgeni rasmi.
Shukran sana Frank kwa
Tukizunguka tukitoa misaada kwa ajili ya kurejesha tabasamu, kutoa tabasamu kwa jamii na kwa makundi mbalimbali. Safari hii kwenye Simba Day yetu tumekuwa tofauti kidogo, kwenye Simba Week tumekuwa tofauti kidogo. Tunakwenda kwenye yale makundi ambayo hayatazamwi sana, yale makundi ambayo hayafikiwi sana. Wote mnakumbuka siku ya Jumanne tulitembelea kituo cha kulea wazee kilichopo pale Nunge Kigamboni, ambapo kituo ni cha muda mrefu, lakini wengi hawakifahamu, wengi hawakifikii. Lakini Simba kwa jicho letu la kijamii likaweza kung'amua watu hao na uhitaji wao, na siku ya Jumanne tukapeleka misaada pale, na wale ambao wameshuhudia wameona ni kwa namna gani wazee wale wamefurahi, lakini vile vile naibu waziri ambaye, naibu katibu mkuu ambaye tulikuwa naye pale, ni kwa namna gani alifarijika na Simba kufika katika kituo kile. Wengi tumezoea kutoa misaada, lakini mara nyingi tumekuwa tukijikita katika maeneo ambayo yanaonekana kwa urahisi, mahospitali, vituo vya yatima, lakini safari hii Simba tunafika katika maeneo ambayo kwa jicho la haraka haraka huwezi kuyafikiria na huwezi kufika. Lakini yote ni katika kurejesha kwa jamii, ni katika kuungana na jamii. Na hii leo tuko hapa katika mahabusu ya watoto hapa Kisutu. Tumekuja na wenyewe kuja kuwatembelea, kuja kuwasalimia na kuja kuwaambia taarifa za uwepo wa Simba Week, taarifa za Simba Day. Tunafahamu watashuhudia wakiwa hapa kupitia kwenye runinga yao, lakini ni muhimu Simba tukafika hapa tukaungana nao. Yes, ni watoto ambao wako mahabusu kama ambavyo meneja ameelezea. Ziko sababu nyingi ambazo zimepelekea wao kufika hapa. Zipo sababu ambazo wamesababishiwa wao kufika hapa, na zipo sababu ambazo wamesababisha wao kufika hapa. Lakini yote kwa yote bado ni jamii, bado ni kundi la watu ambao wanahitaji kila kitu kutoka kwenye jamii yao. Na sisi Simba kama jamii kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tukasema ni lazima tufike kwa vijana hawa, kwa sababu bado ana nafasi ya kuishi, Bado wana nafasi ya kufanya makubwa katika maisha yao, lakini kama hawatembelewi, kama hawaambiwi, kama hawapewi sapoti, ni ngumu kufikia malengo yao. Kwa hiyo hii leo tumeamua kuja hapa, kuja kuungana nao, kuja kuwaletea zawadi, kuja kuwaambia mema ya wiki ya Simba, na tunaamini kwa kile ambacho tumewaandalia watafurahi pakubwa. Lakini kuwaona watu kutoka uraiani ni jambo kubwa kwa upande wao, ambao tunaamini linakwenda kuleta faraja na tabasamu na hatimaye kurejesha matumaini yao. Humu ndani ukikaa umefungiwa, ni rahisi kupoteza matumaini kama watu wako huwaoni, kama jamii yako ione. Lakini kama jamii yako inafika, inazungumza na wewe, inakupa matumaini na moyo, ni rahisi kuamini ya kwamba bado nina safari ndefu ya kuifikia, bado nina nafasi nyingine ya kuendelea kupigania ndoto zangu. Amesema hapa meneja, kuna wachezaji hapa. Sasa kama ni wachezaji wanafikia vipi ndoto zao kama timu ya mpira haiji humu ndani kuja kuzungumza nao? Kuna wataalamu humu wa masuala ya kushona na wataalamu mbalimbali, wanafikiaje malengo yao kama wahusika wa maeneo hayo hawaji kuwatembelea? Kwa hiyo maalum kabisa hii leo Simba Sports Club tukiwa kwenye maadhimisho yetu matukufu ya wiki ya Simba, tumewatembelea watoto wetu, vijana wetu, kuja kuzungumza nao, kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wasikate tamaa. Zawadi zetu kama ambavyo mnaziona hapo mbele zimefadhiliwa na Mo Dewji Foundation ambaye ni partner wetu ndani ya wiki hii ya Simba. Lakini mwendelezo wa matukio ya Simba Day, Simba Week yanaendelea mpaka siku ya mwisho ya Simba Day. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tutaendelea kuadhimisha wiki hii mpaka tamati, na wanasimba wengine katika maeneo yao huko waliko, mikoani, wilayani, waendelee na wenyewe kutoa kwa jamii, waendelee kusaidia jamii. Kila jamii inapaswa kunufaika na uwepo wa Simba katika eneo lake. Ni ngumu sisi kama makao makuu kutembelea maeneo yote, kutembelea mkoa wote, kutembelea nchi nzima, lakini nchi nzima kuna Simba, nchi nzima kuna mashabiki wa Simba, nchi nzima kuna matawi ya Simba. Kwa hiyo katika maeneo yao wajitahidi basi kuigusa jamii. Mmeshindwa sana, hali yenu ni mbaya, fagieni hata barabara, nendeni hospitalini, fagieni hata hospitali, ili mradi tu ionekane ya kwamba mmefanya kitu katika kuadhimisha wiki ya Simba. Baada ya kusema
Hapa kwenye mahabusu hii ya watoto kukabidhi zawadi hizi, vitu mbalimbali ambavyo kihakika kabisa vinakwenda hiki ama mahabusu hii ya watoto na umwagiliaji moyo nao upo.
hii watamwagilia moyo, lakini masharti tumeshawaambia sawa.
Tumeshaeleza. Karibuni sasa tukawatembelea watoto tukasema nao kidogo kabla ya kuondoka.
Sawa sawa, hivyo ndivyo ambavyo
Karibuni sana.
Amesema kuna vitu vitu ambavyo
linakamilika tukio la ukabidhi wa zawadi na vitu hivi katika kituo hiki ama mahabusu hii ya watoto.
yaani vitu ambavyo vilivyopo kule ndani kama kutumia sindikio na nyingine sio kitu.